Kwa majina yangu naitwa Shalom Tobias, kidato cha 3A, mwanafunzi wa shule ya Kaigara Sekondari, lakini pia mimi ni mwanaklabu wa TRA.
Elimu ya mlipa kodi mashuleni hasa kwenye klabu yenu itawasaidia nini katika elimu yenu?
Katika upande wa elimu itatusaidia kwamba wanafunzi wote tutakuwa na uelewa juu ya masuala ya kodi, lakini pia itatusaidia kupata viongozi bora ambao watakuwa wanauelewa juu ya masuala ya kodi, kwa sababu katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitaji viongozi ambao wanakuwa na uelewa juu ya masuala ya ulipaji kodi kwa wale wafanyabiashara na wote wenye wajasiriamali ambao wanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo itatusaidia kuwa na uelewa juu ya masuala ya ulipaji kodi.
Elimu hii hapa tutaipeleka nje ya shule. Tutakapoipeleka nje ya shule, tutawapatia elimu raia, na raia wakipata elimu hii ya fedha au elimu ya mapato watatoa mapato haya kwa taifa bila shuruti. Hii itapelekea maendeleo sana, kwa sababu watu watatoa kodi bila shuruti.
Kwa majina naitwa Mwalimu Florian Rwegoshora Julius, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kaigara iliyoko wilaya ya Muleba. Natoa wito, mimi ni mwalimu mlezi wa klabu ya kodi ya TRA hapa Kaigara Sekondari. Ningependa kutoa wito kwa shule zingine, kwa maana ya walezi wengine ambao wako katika klabu hii ya kodi, waweze kutoa hamasa zaidi kwa vijana, vijana waweze kujiunga na kuweza kushiriki katika makongamano tofauti tofauti ya masuala ya ulipaji kodi, ili makongamano haya yaweze kutumika kama platform ya kutolea elimu kwa Watanzania mbalimbali, ili waweze kujua umuhimu wa ulipaji kodi, kwa sababu sote tunatambua umuhimu wa kodi, kwamba kodi ni jambo la muhimu sana katika taifa lolote lile. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, kwa viongozi wetu mbalimbali, ngazi ya elimu ya wilaya, mkoa na taifa kiujumla, waone umuhimu wa jambo hili na iwe ni jambo ambalo tutapenda sisi kama walimu, elimu ya mlipa kodi iwekwe kwenye mtaala kabisa, walimu tuweze kufundisha wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo, ili wahitimu mbalimbali katika level tofauti tofauti wanapoingia kwenye jamii, basi wasione kwamba swala la kulipa kodi ni mzigo, bali waone ni swala la kizalendo ambalo litahitaji kila mwananchi kuchangia ulipaji kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa majina ninaitwa Rwekaza Rwegoshora, mimi ni afisa elimu na mawasiliano TRA mkoa wa Kagera. Katika mkoa wa Kagera tunazo klabu za kodi 17. Kama tunavyojua tunafungua klabu hizi za kodi katika shule za sekondari na katika vyuo. Kwa hiyo mpaka sasa kwa mkoa wa Kagera mzima tuna klabu 17.
Katika shule za sekondari zinasaidia nini hizi klabu kwanza?
Hizi klabu za kodi mashuleni, lengo la serikali ni kwamba tuweze kujenga uelewa mpana juu ya masuala ya kodi katika jamii. Tunaamini hao wanafunzi wanapotoka hapa wanakutana na wanafunzi wengine, lakini na wanakijiji mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwafundisha kupitia shuleni masuala ya kodi, tunaamini elimu hii itaweza kusambaa, na elimu hii ikienda katika jamii, tunaamini baada ya kupunguza nafasi iliyopo juu ya wananchi walipa kodi, wadau wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, basi wananchi wanaweza wakalipa kodi bila shuruti, kwa hiari kabisa.
Wito wako kwa viongozi kuhusu elimu ya mlipa kodi mashuleni.
Wito wangu ni kuomba ushirikiano katika viongozi wa serikali wote kwa ngazi kutoka ngazi ya juu mpaka chini. Ushirikiano huu utasababisha hizi klabu za kodi tuweze kuzisimamia kwa ushirikiano mkubwa. Kama mnavyojua, sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania hatuwezi tukatosheleza katika shule zote au vyuo vyote vya serikali vilivyopo katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kwa kupitia walimu walezi walioko mashuleni, lakini pia ofisi zetu za wilaya na ofisi yetu ya mkoani, ni kwamba tunaweza tukatekeleza jukumu hili la kuweza kusafisha elimu hii ya kodi kutoka kwetu maafisa wa Mamlaka ya Mapato kwenda katika jamii ya wanafunzi ambao ni wajumbe wa klabu ya kodi.
Mmefanikisha zoezi hili kwa asilimia ngapi?
Zoezi hili la elimu kupitia katika vilabu vya kodi limefanikiwa kwa zaidi ya 90% kwa sababu tunapima matokeo ya ulipaji wa kodi kwa hiari kupitia makusanyo ya mkoa wa Kagera. Kama unavyojua, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kagera kwa mwaka wa fedha 23/24 tulikuwa na ufanisi wa 100%. Kwa hiyo katika ufanisi huu kitu kimoja ambacho kimechagizwa ni elimu ya mlipa kodi. Tumetoa elimu kwa wingi kupitia vilabu vya kodi mashuleni, kupitia vipindi vya redio, kupitia semina, lakini na maonyesho mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tumeweka mbinu mbalimbali katika masuala ya kodi, Tunaamini ufanisi huu unachangiwa na asilimia kubwa ya elimu tunazozitoa kupitia vilabu vya kodi.
Hakuna changamoto ambazo umekutana nazo katika kuanzisha na kuendesha hizi klabu?
Changamoto zipo, lakini kwa ukubwa wake ni kwamba ni ndogo sana, kwa sababu tunapata ushirikiano kutoka kwa wasimamizi wa mikoa wanaosimamia elimu, lakini pia katika wilaya kama afisa elimu, kwamba hatupati vizingiti katika kuzianzisha, kwa sababu pia kama mnavyojua mamlaka ya mapato ni taasisi nyeti. Serikali isipokusanya mapato, ina maana maendeleo hayawezi yakapatikana. Kwa hiyo ushirikiano huu umetupa urahisi wa kuweza kuzisimamia klabu zetu na kuweza kuzianzisha. Kwa hiyo pia tunaomba ni rai kwa viongozi wa serikali pamoja na wakuu wa shule, lakini pia walimu walezi kushirikiana na mamlaka ya mapato katika kutekeleza jukumu hili la kuweza kueneza elimu ya kodi hapa nchini.